Mwanafunzi wangu mpendwa, Kiswahili hoye! Mie hapa ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria na niko hapa nikuelimishe zaidi. Tunaangazia dhamira. Dhamira ni lengo au wazo kuu la mtunzi wa kazi ya fasihi. Na dhamira huonyesha ujumbe mkuu ambao mwandishi au mzungumzaji anataka kuwafahamisha wasomaji ama wasikilizaji. Kwa hivyo kila wakati ukisikia kuhusu dhamira ya kazi ya fasihi ni lengo kuu ama wazo kuu la mtunzi. Unajiuliza, mtunzi alipochukua kalamu ama alipoweka vidole vyake kwenye kibodi akaanza kuandika, ni nini hasa alilotaka kufahamisha wale wasomaji wa kazi yake? Maudhui nayo ni mambo makuu yanayojitokeza katika kazi ya fasihi au masuala makuu yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Na mambo haya huwa yanahusu mambo tofauti tofauti ambayo yanafanyika katika jamii. Ushafahamu eh? Kwa hivyo unaposoma kazi ya fasihi utapatana na mambo au masuala ambayo yanaelezwa na mwandishi. Yanaweza yakawa kuhusu elimu, ukarimu, udugu, urafiki, dini, mizozo, matumizi ya teknolojia na kadhalika. Kwa hivyo maudhui ni mambo makuu yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Na mandhari je? Mandhari nayo ni mazingira ambayo matukio katika kazi ya fasihi hutokea. Kwa hivyo mandhari huonyesha mazingira ya hadithi, na mazingira katika tamthilia yanaweza kuonyesha labda kwanza mahali ambapo hadithi inatokea, kama vile yawezekana hadithi imetokea labda shuleni, nyumbani, barabarani, sokoni, kanisani na kadhalika. Pili, mandhari yanaweza yakawa ya wakati ambapo matukio katika hadithi yametokea, labda asubuhi, jioni, mchana na kadhalika. Ploti nayo ni nini? Ploti ni mfuatano wa matukio katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo matukio yanafuatana na jinsi yanavyosababishana, kwamba hili tukio ni la kwanza, linafuatwa na la pili, kisha la tatu, la nne. Huo ndio msuko au ploti. Na ploti huanza kwa tukio kuu na kuishia katika utatuzi wa migogoro. Na sehemu za ploti huwa tuna utangulizi au mwanzo, kisha tuna sehemu ya kati ambapo sasa mgogoro unaingizwa. Baadaye tunafika kwenye kilele cha ule mgogoro, halafu tunakuwa na mpomoko au mshuko ambapo sasa hapa lile tatizo ama ule mgogoro unasuluhishwa ama tatizo linatatuliwa. Kisha baadaye ngoma sasa inatua, tunakuwa na tamati au mwisho. Mwanafunzi wangu mpendwa, jinsi unavyoona kwenye kiwambo ama skrini, rekodi itakayofuata itakuwa ni kuhusu fasihi simulizi, ambapo tutaangazia aina tofauti tofauti za hadithi. Usikose. Kukosa yatakuwa ni makosa. Na Mswahili alisema, kosa si kosa, kosa ni kukosa, kukosoa kosa. Naomba turudie pamoja. Kosa si kosa, kosa ni kukosa, kukosoa kosa. Chunga usijiume ulimi. Kwa heri.